Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, nusu nikujuze kwa kidocho tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kuanzia. Nilianzia eneo la wapi? Nilianzia eneo la Soweto kule Kericho. Sigowet kule Kericho, ambapo basi kuna kalameni mmoja akerwa na pasta kujipiga kifua alimsaidia kupata mke. Na mpolo huyo wa hapa aliwanongonezea wandani wake kuwa atahama kanisa analoshiriki pindi tu atakapofunga pingu za maisha. Mpango wake ulitokana na hatua ya pasta wake kumwanika kuwa alimsaidia kupata makutana na mrembo huyo. Naam, mtumishi huyo alikuwa akipiga injili karibu na eneo la wazee kando kuponda raha eneo hilo alipotoa madai hayo. Naam, najiuliza pasta ameenda, lakini pasta lazima tungehubiri kwamba wewe ndio ulisaidia mtu kupata mke, hata kama ni kweli ni wewe. Lakini pia ndugu yangu, kama mistari hukuwa nayo, pasta akakusaidia, kuna makosa gani ya kusema kwamba unajua hata mimi ndio nimesaidia huyu ndugu kupata mke? Lakini what is the motive behind? Nia pasta kusema hivyo ni vipi? Kutia watu moyo, kuonyesha kwamba alikusaidia, ama anatakaje nawe kupanga kuhama? Sijui waonaje, amefanya vizuri au vibaya? Ni katika Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikumbushe kwamba unaweza number one kusubscribe hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale. In case waambia sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na itakuwa vema tena zaidi. Naam. Tuenende basi, nikitoka kule basi eneo la wapi? Eneo la Kericho, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Mombasa mjini. Naam, Mombasa mjini bado ni kuhusu pasta. Unajua leo ni Monday, kwa hivyo basi mambo yakachemka. Naam, Mombasa mjini kuna Pasta Fisi atoroka kanisa lake kukwepa hasira za washirika. Naam, Pasta Fisi kivipi? Mbona umuita pasta hivyo Victor? Okay. Yasemekana kwamba washirika wa kanisa moja mjini hapa wamekerwa na pasta wa kanisa lao baada ya kugundua kwamba amekuwa akiburudika gesti akiwa na wale na wake wa washirika wake. Yaani pasta anaenda gesti na wake wa washirika. Lakini nyinyi ni kwenda kumpigia kelele. Which is the best thing? Kumhama kuacha hiyo kanisa mwachana na yeye, ama mwanza kupiga gumzo mkimkosea heshima? Semi kitu. Lakini pasta nawe unakula mpaka kondoo. Unataka washirika wafanyaje? Tabia chwara. Hey, ama kweli nyakati za mwisho tabia hii ishindwe. Naam, kitoka kule basi nikavuka mpaka Athi River Machakos. Athi River Machakos kuna mademu wachemkia baunsa kwa kufichua ufuska wao klabuni. Naam, wao wameenda kwenye klabu, lakini baunsa anasema hey, hawa ni washirika wa hapa kila siku. Yaani ni makastoma kila siku. Of course wanapenda, wanakuanga na wanaume hapa sana. Sasa unawachomea, lakini si ni kweli? Tabia kama ni mbaya ni mbaya, achana nayo, achana na tabia mbaya. Twende kanisani, au sio? Haya. Semi kitu. Napotoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Mwingi mjini. Mwingi mjini kuna mmoja adai uchawi wafanya atemwe na warembo. Naam, kalameni mmoja wa hapa anaishi mjini hapa ametishia kuhama na kuwachukulia hatua watu aliodai wamemroga, akawa na mikosi ya kuachana na wanawake anawarusha mistari. Ana nia ya kutaka kuoa, lakini kila wakati akiingia kwa uhusiano huu wanaachana, wanaachana. Akajua kwamba kuna kikitu amefanyiwa. Kwa hivyo yeye anasema atahama mji huo alafu achukulie hatua wale ambao wamemroga, maana kila akiingia kwa uhusiano wanaachana. Swali ni kweli ni urogi ama kuna venye wewe nawe pia hujui kutunza kina dada? Ukipata huyu unakuwa very rough, hata you are not romantic at all, eh? Is it you ama ni uchawi? Unafikiriaje mtazamaji kwamba ni uchawi ama huyu jamaa si Mroma? Haya, semi kitu. Nikimalizia basi nimalizia eneo la Nyalenda Kisumu. Watu wa Kisumu ambapo kuna kidosho mmoja aonywa asianike tabia mbaya ya baba mkwe. Naam, ilikuwaje? Mwanadada mmoja alikosolewa vikali kwa kumpiga picha baba mkwe akitoka gesti na kimada wake. Siku ya tukio, mwanadada huyo alichukua simu na kumpiga picha baba mkwe alipomuona akitoka gesti akiandamana na mpango wa kando. Na kulingana basi na mdokezi ni kwamba wenzake walimtaka aifute na kutoanika kitendo hicho, lakini akakataa. Naam, kama ni wewe, will you support it? Kwamba support kwamba aanike picha. Ameona baba mkwe akitoka kwa guest house akiwa na mpango wa kando. Najua kwamba huyu ni baba mkwe na akachukua picha. Is it the right thing? Wanamwambia kama mama mkwe alalamiki, mbona unasumbua na baba mkwe? Wanajuana kwa vilemba. So which is which? Akiwa ni wewe, what will you advise this lady?
Afanyeje? Aanike hizo picha, atoboe ukweli ama anyamazie? Wasemaje? Semezana nami pale kwenye comment section hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwenye pita pita za kwangu, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Ni kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Subscribe, God bless you. Na of course nimalizia kwa kusema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe. Bye bye.